Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Novemba 23. Kichwa kinasema mdhamini wa ulimwengu mwenye dhambi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru, asante kwa kutupatia wasaa huu. Tufungulie akili zetu tuelewe na tukuelewe wewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu ni katika Mathayo 26 fungu la 39, nalo limeandikwa, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kama aliyeshangaa, Kristo aliwauliza swali akisema, Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Walijitahidi kuamka na wakamwangalia Bwana wao kwa huzuni. Kesheni mwombe, alisema, msije mkaingia majaribuni. Ndipo mtesekaji mwenye asili ya uungu alitambua udhaifu wao, akawahurumia wanafunzi wake akisema, roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Kristo alienda zake kwa mara ya pili na aliomba kwa dhati, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Kwa mara nyingine tena giza lilijaa rohoni mwake likileta uchungu usiovumilika, na kwa mara nyingine tena alihisi hitaji la kuwa na mtu wa karibu. Alitamani kusikia maneno ya faraja na kupasua lindi la giza lililokuwa karibu kumshinda. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa na yamekuwa mazito, wala hawakuwa na la kumjibu. Waliuona uso wake ukiwa na alama za jasho la damu ya uchungu, na walijawa na huzuni, kwa kuwa uso wake ulikuwa umeharibika uso kuliko uso wa mwanadamu yeyote mwingine. Kwa mara nyingine tena Kristo alikwenda zake na aliomba kuwa ikiwezekana kikombe hiki kimwepuke. Roho yake ilijazwa na hofu kuu ya kutengana na Mungu kama matokeo ya dhambi. Shetani alimwambia kuwa ikiwa atakuwa mbadala wa na mdhamini wa ulimwengu wenye dhambi, asingeweza tena kuwa mmoja na Mungu, bali angekuwa chini ya utawala wa Shetani. Mara tatu ombi lilipanda kwa Mungu, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, daima likifuatwa na maneno, sio kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Je, kikombe kimwepuke yeye anayeteseka? Je, kafara ya Kristo iliyoamriwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu na iliyoashiriwa na kila mnyama wa kafara aliyetolewa tangu kosa la Adamu iachwe? Je, kile ambacho malaika walitamani kwa shauku kubwa kukiona na kukielewa, kile ambacho kimekuwa mzigo wa unabii, kile ambacho kilikuwa msingi wa mifano na vivuli kishindwe, hata hivyo kikimwacha shetani na nguvu zake za uasi na shirikisho zima la uovu wapate ushindi. Oh, inashangaza ni kiasi gani Kristo aliteseka kama mwana wa Adamu ili kuwakomboa na kuwaokoa wanaume na wanawake. Signs of Times, June 3 mwaka 1897. Tafakari zaidi. Katika kila wakati wa maamuzi magumu, wakati hatima ya wanadamu ilipokuwa ikipimwa, Yesu alifanya uamuzi sahihi. Ninawezaje kudumu kuwa mwaminifu katika saa yangu ya majaribu?